Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa ZBC katika makala maalum ya siku ya maadhimisho ya maafa duniani iliyoandaliwa na Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar. Ninaye kusimulia makala hii ni mtangazaji wako Asha Haji, na kusihi tuwe pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii.
Poleni wale usiku hatujalala, wale mabomu yamewapa madhara, yalosababisha maafa, vifo, hasara. Poleni sana ndugu zangu.
Mkutano wa Umoja wa Mataifa umeichagua siku ya Oktoba 13 ya kila mwaka kuwa ni siku ya maadhimisho ya maafa duniani kote. Zanzibar, kama zilivyo nchi nyingine duniani, huadhimisha siku hii kitaifa kwa lengo la kuunga mkono jitihada za Umoja wa Mataifa katika kujikinga, kukabiliana, kujiandaa na kupunguza athari zinazosababishwa na maafa. Sheria namba 1 ya mwaka 2015 iliyotiwa saini Machi 26 mwaka 2015 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein imeruhusu kuanzishwa kwa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, ambayo kazi yake kuu ni kuratibu shughuli zote zinazohusiana na masuala ya kimaafa Zanzibar. Kamisheni hii inaongozwa na mkurugenzi mtendaji, ambapo makamu wa pili wa rais ndiye mwenyekiti wa kamisheni hiyo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, ifahamike kuwa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar ikiwa chini ya mwenyekiti wake makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali katika kuhakikisha inapunguza athari zinazosababishwa na maafa Zanzibar. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, katika siku za karibuni tumeshuhudia Zanzibar kupitia maeneo mbalimbali ikiathiriwa na mvua kubwa zinaponyesha. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais anaelezea hatua mbalimbali zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutatua changamoto hiyo.
Kwa kweli serikali inachukua juhudi sana katika kuhakikisha kwamba maafa haya hayawaathiri wananchi wetu, na tunajua kwamba kama wanavyosema ni kweli kwamba mambo yanayosababisha maafa ni mafuriko yanayotokea wakati wa mvua, na mafuriko haya yanatokea kwa sababu ya kujaa kwa mabwawa sehemu mbalimbali za mji wetu. Mabwawa yanajaa, maji hayana pa kutokea. Kwa mikakati tulioifanya ambayo imetusaidia kuhakikisha kwamba maji hayakai katika mabwawa au katika sehemu mbalimbali za mji wetu ni mradi unaitwa ZUSP, ambao ndio umesaidia sana kuondoa maji katika miji, ambao ndio unasababisha maafa yanayotokana na mafuriko. Kwa hivyo kupitia mradi huu wa ZUSP tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa mafuriko katika mji wetu. Mfano leo ukienda kule Jang'ombe kwa Binti Amrani alikuwa anajaa maji sana, sasa hakuna. Ukienda Mnazi Mmoja hakuna sasa maji, Chumbuni pamoja na Karakana kote huko sasa, kutokana na mradi huu wa ZUSP tumepata unafuu mkubwa sana wa mafuriko. Kwa hivyo hii ni mikakati, sehemu ya mikakati ambayo serikali inachukua katika kuhakikisha kwamba mafuriko hayatokei katika mji wetu, ambayo inaweza kuathiri sana wananchi wetu. Kwa hivyo sasa kitu tumefanya kwamba tumepata msaada wa wanaita Red Crescent ya Falme za Kiarabu, wamekuja kutusaidia kutujengea nyumba kwa ajili ya wale watu ambao wameathirika na mvua hizi, nyumba zao zimebomoka, hawana pa kukaa. Lakini hasa nia ya serikali ni kuhamisha kutoka mabondeni huko aliko, ambapo kila siku maji yanafurika Yanawakumba, yanaharibu nyumba zao, yanavunja nyumba zao. Kwa hivyo wamekuja hii Red Crescent imekuja kutusaidia kutujengea nyumba, kuwahamisha ili ile sehemu wanazokaa kule ziweze kutumika kwa shughuli nyingine.
Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais hakuacha kutoa pole na wito wake kwa watu wa mkoani Mwanza kufuatia kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere huko Ukara katika Ziwa Victoria.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kutoa pole za dhati kwa wenzetu wa Ukara, wa Mwanza, kwa ajali hii kubwa walioipata, ambapo watu zaidi ya 230 wamepoteza maisha yao. Hii haikuwa ajali ndogo, ilikuwa ajali kubwa, na hatuna budi kuungana wenzetu katika kuungana nao katika msiba huu mkubwa. Sisi Zanzibar, hata huko Mwanza kwenyewe kwenye Lake Victoria, hii ni mara ya pili kutokea ajali kubwa kama ile. Na sisi Zanzibar tumejifunza mengi, kwa sababu tushapata ajali za aina ile mara mbili. Mara moja mahusiano na MV Spice na mara nyingine MV Skagit. Kwa hivyo sisi tumejifunza mengi, na kutokana na mafunzo hayo tutajitahidi kuepuka sasa kuona kwamba ajali kubwa kama hizo hazitokei.
Punguza hasara za kiuchumi kutokana na maafa ili kubadili maisha ni kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inakwenda sambamba na shabaha 7 zilizowekwa na Umoja wa Mataifa. Pia mwenyekiti wa kamisheni ya kukabiliana na maafa hakuacha kutoa maelekezo kwa sekta husika.
Kauli mbiu hii, ndugu mtangazaji, ni mwafaka sana, nzuri. Ni kweli mara nyingi maafa yanapotokea huleta hasara za kiuchumi. Kuna hasara za moja moja zinazoonekana, hasara hizi zinazoonekana kwa haraka. Mfano, kuharibika maeneo ya makazi, kuharibika nyumba, kuvunjika nyumba, lakini vile kuvunjika kwa skuli na sehemu za biashara au hata miundombinu ya barabara na mawasiliano na maeneo ya kilimo. Hizi ni hasara za kiuchumi zinazoonekana haraka haraka kwa uwazi. Lakini pili, kuna hasara zisizo za moja kwa moja, hazionekani moja kwa moja, yani zisizoonekana kwa haraka. Mfano, kupungua kwa mapato, hii ni hasara, lakini haionekani haraka haraka. Mfumuko wa bei pia, kushuka kwa utalii na ongezeko la ukosefu wa ajira na kushuka kwa pato la taifa. Hivyo wito wangu kwa jamii na sekta husika ni kuchukua tahadhari juu ya viashiria vinavyoweza kusababisha maafa kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo ili kupunguza hasara za kiuchumi zitokanazo na maafa.
Naam, tumemsikia mwenyekiti wa kamisheni ya kukabiliana na maafa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Lakini waandaaji wa makala hii umepata fursa ya kuzungumza na ndugu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Shaban Seif Mohamed, akizungumzia jinsi utendaji wa kazi zake za kila siku kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu, na hapa anaeleza.
Moja katika shughuli ambazo nilikuwa nikizifanya kule ni kufanya ukaguzi, lakini kama hiyo haitoshi, tulikuwa tukifanya ukaguzi katika vyombo vya bahari, tulikuwa tukifanya ukaguzi katika madipoti haya, tulikuwa tukifanya ukaguzi katika sheli ambayo watu wanauza mafuta, tukifanya ukaguzi katika maeneo ambayo haya yanaweza kusababisha hatari kwa labda wananchi kujenga katika maeneo yale. Shughuli hizi nilikuwa nikizifanya nilipokuwa mkurugenzi wa kamisheni ya maafa, kwa sababu nilikuwa najua hasa kwamba hizi ni sheria ambayo, hii ni maeneo ambayo yanaweza kusababisha maafa kwa jamii. Lakini kama hiyo haitoshi, nilipochaguliwa kuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais, kwa kujua umuhimu wa swala zima la maafa, ndio kama unavyojua wizara hii ofisi ya makamu wa rais Ina uhusiano wa karibu kwa sababu tuna taasisi au tuseme idara kama 12 mpaka 13 hivi ambazo zimo katika ofisi ya makamu wa pili wa rais, ikiwemo hiyo kamisheni ya kukabiliana na maafa. Sasa ukaribu wake ni kwamba nimesogezwa pale kama katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais, lakini kwa kujua kwamba swala zima la maafa nalo litakuwa linatugusa pale. Kwa hivyo pale kama tunasimamia idara mbalimbali ikiwemo hiyo ya maafa. Kwa hivyo ukaribu wa kamisheni ya kukabiliana na maafa na ofisi ya makamu wa pili wa rais ni kuhakikisha kwamba shughuli zote zile za kimaafa tunaisukuma. Na moja katika shughuli hizo kuhakikisha tunatafuta wadau nje na ndani ya nchi, kuhakikisha wanafanya shughuli mbalimbali ambazo mimi niliziacha pale katika maafa, kwa mfano kutafuta donors, sponsors ambao wale wanaweza wakaisaidia kamisheni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala zima la maafa na tunalikabili.
Kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2015 ya kukabiliana na maafa Zanzibar, inaeleza jukumu la msingi la kamisheni ni kuratibu na kufanya tathmini juu ya maafa yote yanayotokea Zanzibar. Makame Khatibu Makame ni mkurugenzi mtendaji kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar. Anaelezea namna gani kamisheni inavyotekeleza kazi zake za kila siku kwa kushirikiana na wadau wake.
Suala la maafa si suala ambalo linaigusa kamisheni kama kamisheni peke yake. Maana yake suala la maafa linatekelezwa katika sekta husika. Kwa mfano, tuna kikosi chetu cha zimamoto na uokozi na jukumu la msingi katika kukabiliana na majanga haya ya moto. Lakini ukiangalia upande mwingine, kwa mfano ajali za baharini, kuna mamlaka hii maalum ya usafiri baharini tunaita kama ni ZMA. Lakini pia kwa upande mwingine kuna kikosi cha wenzetu hichi kikosi maalum cha kuzuia magendo. Hiyo ni mifano ambayo inaonyesha kwamba swala la maafa maana yake linaratibiwa na sekta mbalimbali kulingana na aina ya maafa husika. Sasa sisi kamisheni ya kukabiliana na maafa, jukumu letu la msingi ni kuhakikisha kwamba wadau wote tunakuwa kitu kimoja katika swala zima la kukabiliana na maafa. Lakini pia nje ya Zanzibar nako pia kuna mikakati mbalimbali ya kuweza kuzinusuru nchi zetu hizi, hususan ambazo nchi zinazoendelea. Kwa hiyo niseme tu kwenye suala la kukabiliana na maafa linahusisha wadau wa ndani, lakini pia wadau wa nje na mashirika ya kimataifa.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, kama tulivyomsikia mkurugenzi mtendaji kuwa kamisheni ya kukabiliana na maafa inatekeleza majukumu yake kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi. Ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ndiyo yenye dhamana ya ufuatiliaji na uwekaji wa kumbukumbu sahihi za takwimu kwa masuala mbalimbali nchini. Afisa kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali anayeshughulikia takwimu za pato la taifa, Bakari Kitwana Makame, anatoa ufafanuzi kuhusiana na athari zilizosababishwa na maafa katika sekta mbalimbali kiuchumi.
Ripoti ya kubaini sababu zinazopelekea Zanzibar kuathiriwa na mvua na maafa kwa mwaka 2017, ilionekana kwamba jumla ya shilingi bilioni 11.67 ilikuwa ni hasara iliyotokanayo na maafa yaliyoikabili Zanzibar kwa kipindi cha mwaka 2017. Ripoti hiyo ndio inazungumza hivyo. Thamani hii ni sawa na asilimia 0.38 ya pato la taifa kwa ujumla wake. Na hasara hii iliyopatikana, ripoti hii ilikuwa ina cover maeneo yote yaliyopata athari kwa mwaka 2017, yani nikijumlisha maeneo ya Unguja pamoja na ya Pemba.
Je, kwa upande wa wananchi na wanaelezeaje kuhusu maadhimisho ya siku ya maafa duniani?
Naomba serikali iwasaidie walemavu katika kuwajengea miundombinu ya kujiokoa katika maafa.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi mtendaji kamisheni ya kukabiliana na maafa Muhidini Ali Muhidini anaelezea utaratibu mzima wa maadhimisho ya siku ya maafa duniani hadi kufikia siku ya kilele Oktoba 13, 2018.
Zanzibar inatarajia kuadhimisha siku ya maafa duniani mnamo tarehe 13 Mwezi wa 10 2018. Na maadhimisho haya tunaadhimisha kama zinavyoadhimisha nchi nyingine zote duniani. Kwa mara hii Zanzibar tutaadhimisha kisiwani Pemba katika ukumbi wa Makonyo Wawi, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye ni mwenyekiti wa kamisheni ya kukabiliana na maafa. Na kwa kweli haya ni mafanikio makubwa na ya kupongezwa kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa hatua anazoendelea kuzichukua juu ya kukabiliana na maafa Zanzibar.
Mola, ona wanao tunakwenda, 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 tunakwenda. Kila siku matatizo, Baba tushike mikono. Wanasema idadi ya watu kadhaa, eti wengine majeraha, ona wengine wamejifungua, masikini muda bado. Uzo maisha si usiku si mchana, majanga nazidi tuandama, huku majukumu Tanzania oh mama.
Punguza hasara za kiuchumi kutokana na maafa ili kubadili maisha.
Punguza hasara za kiuchumi kutokana na maafa ili ubadili maisha.
Punguza hasara za kiuchumi kutokana na maafa ili kubadili maisha.
Punguza hasara za kiuchumi kutokana na maafa ili kubadili maisha.
Punguza hasara za kiuchumi kutokana na maafa ili kubadili maisha.
Mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na mwisho wa kipindi hichi ndiyo maandalizi ya kipindi chengine.
Fikishie na pole easy, ziwafikie kwa nidhamu kabisa. Outcomes.